Msamiati wa impossible, haina msamiati unaoitwa haiwezekani. Imani yenyewe inasema inawezekana. Piga kelele. Halafu nikuongezee jambo lingine la muhimu sana. Jambo lingine la muhimu sana kwenye imani ni kuthubutu. Sema kuthubutu. Mtu wa imani anathubutu. Kile kitendo cha Petro, Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, Petro naye ni kimbelembele. Akasema, Bwana, hivi ni wewe? Kama ni wewe niambie na mimi nije. Yesu akasema njoo. Sasa ile hatua ya kwanza ya kutoka kwenye mtumbwi na kupiga pale, maana lazima uwaze, inawezekana hii hatua ya kwanza hii nitakwenda moja kwa moja. Ile hatua ya kwanza ndiyo ngumu. Hatua ya kwanza hata kuokoka huwa ni sio kitu rahisi. Hatua ya kwanza hata ya kumtolea Bwana sio rahisi. Akili inakwambia pengine umechanganyikiwa wewe. Utembee juu ya maji. Ulishawahi kumsikia nabii mwingine ametembea? Uliwahi kusikia? Hakuna nabii, hakuna mtume mwingine aliwahi kutembea juu ya maji. Petro ndiye alikuwa wa kwanza baada ya Yesu. Petro akashuka akaanza kutembea juu ya maji, akatembea. Lakini alipoona mashaka tu, Biblia inasema akazama. Kwa hiyo imani haijui kitu kwamba haiwezekani, haijui. Sasa nitasoma andiko moja hapa na nipe tu dakika mbili tatu hapa. Methali 28 mstari wa kwanza unasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Usikae bwana, mbona mimi nimesimama? Nyinyi hamjamfahamu Boazi nini? Kuna vitu vinatokea wewe ukiwa jasiri, sio mlenda mlenda. Waovu hukimbia bila kufukuzwa, lakini wenye haki ni jasiri kama simba. Sema simba, simba, simba. Siku moja niliona kwenye picha, bwana, simba alikuwa anamparamia nyati. Unajua nyati ni mkubwa kama mara tatu ya simba au hata zaidi. Ni mkubwa, amepanda juu, lakini simba anamparamia. Yaani simba ni jasiri. Anapomwona hata twiga, wakati mwingine hata tembo anataka kumparamia. Yaani yeye anaona wanyama wote kule porini ni saizi yake. Manake ana ujasiri. Sema ujasiri. Kwa hiyo mtu wa imani ana ujasiri. Ujasiri gani? Kama simba anamparamia nyati, ndio ujasiri ule ule wa Daudi kupigana na Goliati. Sema imani. Kwamba katika imani una ugonjwa sugu, una tatizo sugu, una ukimwi, unauona huu saizi yangu, hili tatizo saizi yangu. Kwa imani inawezekana. Fanya namna hii, inawezekana, inawezekana. Mtu wa imani hana msamiati wa haiwezekani. Hana hiyo vocabulary kichwani kwake, haipo. Lakini sasa ni kushangaza, ile imani ambayo Yesu aliyesema ni imani ya punje ya haradali, mbegu ya mchicha wanasema, ile ndogo, lakini tatizo ni mlima. Sasa angalia, Yesu anasema mkiwa na imani kama punje ya haradali mtauamua mlima, mtauambia. Sasa imani ni kadogo hivi, yani kale kadogo, kale ka imani kadogo, lakini tatizo analolisema Yesu ni mlima, maana yake ni tatizo kubwa. Ngoja nikwambie, mimi nilipoanza kuombea wagonjwa na kuponya wagonjwa, nilikuwa ndio nimeokoka tu, hata sikuwa na imani kubwa, hata sikuwa naelewa wagonjwa wanaponywaje. Lakini ndani ya imani humo ndani yuko Mungu. Ndani ya imani kuna Mungu, kwamba hili tatizo, huu ugonjwa Sema kuthubutu. Fanya kama unatembea namna hii, maana yake unatembea hata juu ya maji, unatembea juu ya matatizo, unatembea juu ya magonjwa, unatembea juu ya mambo ambayo watu wanasema haiwezekani. Wewe unaweza, wewe unapita, mtu wa imani. Na ndio maana nikawa challenge watu waliosema kwamba Boazi amesema hata ukimwi unatoka, magonjwa sugu yanatoka, basi kama mimi nikipona huu ugonjwa nitatoa mbuzi. Hiyo nayo sio imani. Sio nini? Maana anasubiri mpaka aone. Imani inaamini, haingojei kuona. Wewe kama unamwamini Mungu, unataka kumpa Mungu 100,000, toa 100,000. Unataka kutoa 200,000, toa 200,000. Unataka kutoa milioni, toa milioni. Alafu muone Mungu wa Israeli. Piga kelele za shangwe kwa Bwana wa mabwana. Mara ya kwanza nilipotoa milioni haikuwa rahisi. Huwa nakumbuka mara ya kwanza nilipotoa 100,000, ninakumbuka kwa sababu nilithubutu. Alafu mara ya kwanza tena nikapandisha kiwango, nikafika mahali nikasema 100,000 sio saizi yangu, nataka nitoe milioni. Nikatoa milioni, hiyo nayo naikumbuka. Kwa hiyo nilithubutu, nina shuhuda. Ndio maana gari yangu ya kwanza niliyoipata nilipata kwa bei ya matairi. Hata matairi hiyo bei, hiyo gari nilivyoinunua, hata matairi huwezi kupata kwa hiyo bei niliyopata. Hiyo yote ni imani. Piga kelele kwa Bwana wa mabwana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini nasema hivi? Nimesema haya yote, nataka nipandishe kiwango cha imani yako. Kuna mtu imani yake inapanda. Kama mimi ni mchungaji wako na unaamini kwamba mimi nina imani, nataka nikuambukize imani. Yaani kuwe na watu wa imani hapa, kuwe na watu wanaothubutu. Haleluya! Yaani mtu wa imani anajihatarisha. Hii kitendo cha simba kumparamia nyati, kumparamia tembo, yeye ni mdogo lakini anaona inawezekana. Wenye haki ni jasiri kama simba. Piga kelele. Mtu asiye na imani hawezi kutoa 20,000, hawezi kutoa 100,000, hawezi kutoa milioni, hawezi. Atawaza mambo mengi mpaka kichwa kinauma. Hawezi, kwa sababu anaenda kwa nini? Kwa kuona. Lakini mtu wa imani anasema acha nithubutu, acha nione, acha nifanye ile jambo, alafu nimuone Mungu wa Israeli. Hey, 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 hey. Imani niliyo nayo, mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu. Imani niliyo nayo, magonjwa sugu yanaondoka kwa jina la Yesu. Na leo baada ya ibada, wale wenye magonjwa sugu tena nitawaona. Nataka niwaambukize kitu. Kuna shuhuda nyingi, kuna akina Jeni wengi wanaenda kutokea wengi, kwa sababu Jeni naye alipatikana kwenye kampeni kama hii niliyoifanya, akajitokeza. Safari hii watapatikana wengi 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 wengi. Piga makofi. Wenye kuzaa watoto watazaa kwa jina la Yesu. Wenye kupona kifafa watapona kwa jina la Yesu. Na ndipo Yesu akasema katika Marko 9 mstari wa 23, akasema inawezekana kupona magonjwa. Ongeza volume, weka namba 8, namba 9. Kupona magonjwa, kupona ukimwi, virusi vya ukimwi kusambaratika, mapepo kutoka, wachawi kushindwa, vidonda vya tumbo kupona. Sasa wewe una ugonjwa gani? Una tatizo gani? Hebu sema tatizo lako, inua mikono yako, sema, piga kelele, sema. Labda unaogopa kusema mbele za watu, sema kwa kunena kwa lugha basi. Mwambie Bwana inawezekana. Sema tu inawezekana, inawezekana. Tatizo Tayari kutoa mapepo, kuna upako tayari kuwaponya wagonjwa. Hivi sasa unavyotamka tatizo lako linaanza kuondoka. Hivi sasa unavyoendelea kutamka, uchawi lazima uharibiwe, watu waliologwa lazima wawe huru. Ndio, umekuwa na shida kiasi hata haushiki pesa, hata biashara hazifanikiwi, hata watu wanakudharau, magonjwa, pesa unamalizia kwenye mahospitali. Umekuwa mteja wa maduka ya madawa, madawa yanamaliza, maduka ya dawa yanamaliza pesa zako. Niko mahali hapa kwa imani niliyo nayo, nimetumwa na Mungu nikwambie kwamba inawezekana, nikwambie kwamba inawezekana. Lazima upone, lazima upone, lazima magonjwa yapone, lazima mapepo yaondoke. Changamka, kila mmoja, kila mmoja changamka, waliokaa simama kwa jina la Yesu. Kama una tatizo, kama unaona kuna kitu unataka kiondoke, piga kelele. Kuna watu hapa ni wagonjwa wengine, lakini wamekaa. Simama, anza kueleza tatizo lako. Ndio, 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 kuna mapepo yataanza kutoka sasa hivi. Kuna uchawi unaharibiwa sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Pepo mchafu anza kuondoka hapo ulipo. Pepo mchafu, majini, maruhani, vibwengo, anza kuondoka. Watendakazi, kaeni tayari sasa hivi, kaeni tayari. Ndio mlete hapa huyo. Tayari, tayari mapepo, tayari moto wa Roho Mtakatifu unachemka hapa. Kila mmoja, kila mmoja ikatae shida yako, kataa tatizo lilo nalo. Kuna watu wanafunguliwa sasa hivi, kuna watu wanawekwa huru, kuna watu wanapona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ingilia kati, ingilia kati. Pepo mchafu, majini, uchawi, maruhani, vibwengo, majini makata, majini ya aina zote, majini lazima yaondoke. Huyo jini hana nguvu zozote, shetani ni mwongo. Mlete hapa kwa jina la Yesu. Huyo jini ni mwongo, wewe jini ni mwongo, shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Tunakutupa nje, tupa nje. Hey, ngoja, nataka kuona uso wake. Huu uso wake lazima ufunguliwe, lazima uwekwe huru. Haya, simamishe miguu, asimame namna hii, namna hii. Kuna mapepo zaidi pale yanatoka, kuna mapepo zaidi kule yanatoka. Haya, inua mikono yako juu, acha kuangalia pepo, acha kuangalia pepo. Yawezekana haujui kama una pepo, lakini unaona mambo yako hayafanikiwi, haushiki pesa. Ukishika pesa, matatizo mengi yanakuja, majini mengi yanakuja. Toka moto, toka chini, ondoka, mwachie, mwachie moto, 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 moto. Nasambaratisha kazi za shetani zinapigwa. Mtatoka tu, mtatoka. Nyinyi si waongo, kwani waliotumwa hawatokaji? Hata waliotumwa wote, wote, wote lazima muondoke. Haya, mjikusanye katika mwili, anzeni kujikusanya, anzeni kujikusanya. Haya, nimesema inua mikono, inua mikono pale ulipo, inua mikono jinsi umeinua mikono namna hiyo, unasalenda kwa Mungu. Inua mikono, alafu ninaamuru na upande huu pia ninaamuru sasa hivi, ninaamuru sasa hivi, ewe jini, ewe shetani, ewe pepo ambaye umemletea mikosi huyu dada, huyu baba, huyu binti, huyu kijana. Haya, anza kuondoka, anza kuondoka, jikusanye katika mwili na washa moto katika huo mwili, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha kuangalia watu wengine, fumba macho, inua mikono yako juu, mwangalie Mungu ambaye anakuponya. Unapokea uponyaji sasa hivi mahali pale, nguvu ya Mungu inapita pale. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Shetani, toka! Acha maisha ya watu, moto wa Roho Mtakatifu, moto kwa uwezo wa Mungu. Achia, toka, toka! Jini huyu anapigwa, toka, piga, piga, vunja nguvu za Za mapepo, vunja nguvu za majini. Haya, mchukue hadi kule mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengi zaidi wanazidi kufunguliwa, nawe wapofunguliwe, wapopone kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Kila mmoja anza kukemea. Kuna watu wengine wanamtazama tu, kemea. Pengine tatizo hilo nalo hulijui, lakini tatizo hilo linaondoka. Mungu ana shida ulizo nazo. Toka, toka chini, toka ewe shetani, toka pepo kwa jina la Yesu. Piga kwa uwezo wa Bwana, piga kwa nguvu za Roho Mtakatifu, piga na kusambaratisha, piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Watu wengine zaidi wafunguliwa, piga kwa jina la Yesu, piga na kuharibu, piga na kubondabonda, piga na kuharibu, piga na kubomoa, piga na kuangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, moto, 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 upanga wa Roho Mtakatifu kuwaponya watu, kufungua watu, watu wanafunguliwa mahali hapa, watu wanawekwa huru mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa nguvu za Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, ufunguliwe, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Toka kwa jina la Yesu, toka! Achia maisha yake. Moto wa Roho Mtakatifu, uwezo wa nguvu za Bwana unatembea kwa moto wa nguvu za Mungu. Wanafunguliwa kwa imani, wagonjwa wanapona kwa imani, mapepo yanatoka. Toka, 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 toka! Orapakata, rapakato. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka! Achia maisha yake, achia maisha ya mtoto. Moto kwa uwezo wa nguvu za Mungu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, fire, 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 fire. Katika jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Kwa uwezo wa nguvu za Mungu, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Pokea uzima kwa jina la Yesu. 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 Ufunguliwe, ufunguliwe. Uwe huru kwa jina la Yesu. Moto. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Hey, haya watenda kazi, ingilia kati, msaidie huyu dada mahali hapo. Shika vizuri, mshike taratibu kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa nguvu za Bwana. Mapepo mengi yanatoka hapa, mapepo mengi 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa nguvu za Bwana. Ufunguliwe mama, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Kwa uwezo wa Mungu ufunguliwe, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Hey! Okay. Moto, fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Yesu, pokea baraka. Bwana, Bwana kutetee, Bwana kufungue katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, kila mmoja inua mikono tena, anza kukemea, sema shetani toka, majini toka, pepo toka, uchawi toka, laana toka, toka, toka. Sema toka, toka mara 10, mara 20. Sema toka, toka, toka. Nimekukataa, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye tumbo langu, Yesu. Hey, ongeza spidi, sema toka, toka, toka. Toka, sikutaki. Magonjwa sugu, magonjwa, virusi vya ukimwi, virusi toka, ninasambaratisha virusi vya ukimwi, toka katika mwili wa huyu dada, toka katika maisha yake. Moto wa nguvu za Mungu, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Bwana kufungue, Bwana kuweke huru katika jina la Yesu, kwa uweza wa nguvu za Mungu, kwa jina la Yesu. Karabakabakatokorobokolilibishandaraba bakatokorobo, katika jina la Yesu. Haya, tuseme wote, shetani sikutaki, namtaka Yesu. Ewe jini, jini maruhani, jini wa bahari, jini wa kuzimu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, chomeka, chomeka, moto! Sema moto, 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 mara 10, mara 7, mara 10, mara 20. Moto, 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 moto! Kifua kipone, vidonda vya tumbo vipone, miguu ipone, kansa ipone, mgongo upone, masikio yapone, macho, wewe unaumwa macho, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, macho, miguu, mgongo, kwa jina la Yesu. Piga kelele za shangwe. Haya, yule ambaye umekuwa unapata mimba zinaharibika, au haujapata mimba, au ukizaa mtoto anakufa, mambo matatu, kimbia uje usimame hapa umenyosha mikono. La kwanza, ukipata mimba zinaharibika. La pili, ukizaa mtoto anakufa. La tatu, hujapata mimba, njoo usimame hapa. Namuita malaika, naita moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Unapokuja hapa, njoo umenyosha mikono yako, natarajia Mungu anaenda kukutendea. Majira kama haya lazima uwe na mtoto. Majira kama haya lazima uwe na mtoto. Ai, mbona hamsemi amen? Mna imani?